Ujenzi wa barabara ya mwendo kasi ya Nairobi Expresway umeshika kasi tangu kuanzishwa rasmi mwezi Agosti mwaka uliopita. Hata hivyo, ujenzi huo umesababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara ya Mombasa, huku wasafiri pamoja na wamiliki wa magari wakilalama. Licha hayo, serikali inasema ujenzi wa barabara hiyo ya aina yake itakamilika mwaka huu. Mwanahabari wetu Emmanuel To alitangamana na waziri wa uchukuzi James Macharia na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya takriban miezi 6 tangu jiwe la msingi kuwekwa, shughuli ya ujenzi wa barabara hii ya mwendokasi ya Nairobi Expresway imekuwa kama hali ilivyo kwenye mzinga wa nyuki. Sasa Wizara ya Uchukuzi inasema kasi ya ujenzi wa barabara hiyo ya kilomita 27 kutoka Mlolongo hadi makutano ya James Gichuru imeongezeka hata zaidi.
Already they have achieved 25% of the works. And this is because initially they started with one site, but then we asked them to open up more sites. So currently there are about 9 sites.
Hata hivyo, gharama ya kutumia barabara hiyo ambayo inajengwa na kampuni ya China Road and Bridge Corporation kwa kima cha shilingi bilioni 65 imezua manunguniko.
So the smallest vehicle, which is carrying about 4 or 5 people, is between 250 and 300 bob. But also you see there are big trucks which will be using this road. So the amount goes up depending on the size of the vehicle. If you imagine, Emmanuel, from Jomo Kenyatta Airport to the city, CBD, during working hours, people take even 2 hours. There will be an alternative. If you look down here, there will be another road down here. The old road still remains. In fact, we are even going to enhance it to create a BRT line.
Unless mtu akuwe na haraka sana, mimi siwezi lipia kama upande wangu. Siwezi lipia.
Ujenzi huo pia ambao unanuia kupunguza msongamano wa magari unaoleta hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2 kila mwaka umesababisha msongamano hata zaidi, ukarabati ukibana barabara.
Hiyo barabara saizi venye inajengwa hivi imeleta lot of congestion such that barabara imekuwa ndogo, huwa tunafinyana watu wa pikipiki na magari, but at the end of the day we manage, tunang'ang'ana tu ya.
Initially, I thought it was going to be a total nightmare. And that's why we impressed on the contractor to reduce the construction time from 3 years to about 18 months.
Serikali aidha inasema mandhari ya kijani kibichi yaliyorembesha barabara za Waiyaki na Mombasa itarejeshwa baada ya kazi kukamilika.
We are replanting those trees. And then we shall, after they're finished, make sure we beautify this corridor.
Kwa kawaida ingechukua takriban masaa 2 kuingia katikati mwa mji wa Nairobi kutumia barabara hii ya Mombasa Road kwa sababu ya msongamano wa magari, lakini barabara hii itakapokamilika, safari hiyo itakatizwa na kushukishwa hadi dakika 30 kutoka JKIA hadi katikati mwa mji. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, miaka